Awali LEAT na RUSUDEO walitusaidia kutuletea miti ya matunda, miti ya vimvuli na miti mingine ambayo tuliweza kutunza kwenye maeneo yetu yaliyokuwa yameshaharibika. Zipo jitihada mbalimbali zilizofanyika katika kuhakikisha kwamba kama shule tunaweza kuitunza miti hii. Kitu cha kwanza mkuu wa shule alichotuita kama sisi walimu wa mazingira, mimi pamoja na mwalimu Peter, alituhamasisha kwamba tujitahidi kuhakikisha kwamba ile miche tulioletewa tunajitahidi kuitunza kwa hali yoyote ile haifi, kwa kuwapatia kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza ahakikishe kwamba anamiliki mti wake. Na tulihakikisha kwamba kwa sababu shule yetu ina wanafunzi wengi sana, tulihakikisha kwamba kidato cha kwanza hawapangiwi kazi nyingine. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kudili na miti. Kwa hiyo tukawachagua, baada ya kupata tule miti tukawapendekeza kidato cha kwanza waje waanze tupandikize miti. Kwa hiyo kila mtu alihakikishwa kwamba amepewa mti wake. Wapo waliopewa miti ya matunda, wapo waliopewa miti ya vimvuli na wapo waliopewa miti kwa ajili ya kutunza maeneo yetu yaliyokuwa yameharibika na mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo kidato cha kwanza tuliwagawanya kutokana na mikondo. Kwa mantiki kama hiyo, kila asubuhi na kila jioni, kila mwanafunzi alikuwa lazima ahakikishe kwamba miti yake anaihudumia kwa kunyweshea maji na kuhakikisha kwamba zile siku ambazo tunaona miche imedhoofika tunaweka mbolea ya asili.
Hamisi Masalu ni mwanafunzi wa kidato cha pili, natokea katika shule ya Mazoka Secondary School. Kwa ujumla napenda mazingira, mazingira yananipenda mimi. Miti ilipofika hapa shuleni, za kwanza walimu walitusihi kwamba tutapewa miti, tutaipanda, tutawekea mbolea, tutamwagilizia. Pia tulikuwa na hofu kwa sababu walisema miti ikiharibika tutaitolea faini au tutailipa. Pia tulijengelea vizuri, tukaimwagilizia maji, tukawekea mbolea, tukaendelea kuijali miti hadi ikafika mahali hapa mnapoiona.